Na nikapiga tu hesabu hii saa 8 inapata kama nimemaliza kazi kwake. Na hata hakuwa anaongelelea certificate. Akaniambia instead of kurudi shule uende uharibu pesa yako huko, hii pesa inaweza tutosha tuende Nairobi tutafute kazi ya nyumba. Sasa niliambia wale sini, nilikamata simu kaka bambe tu kadogo ilikuwa inaitwa kud. Maneno imekuja hapa kwa salary. Salary yangu ya kwanza, huyu mama akaniambia hauna manguo, umekuwa ukitumia zangu, tuende nikununulie manguo. Yeye ndo amechukua salary yangu. Lakini saa hiyo sijui kuhandle pesa. Mi najua kuhandle 30 bob mbao ya maji, zile mbao zangu za pale.
80 bob ya trip.
Ya trip ya maji.
Alikuwa ashakutafutia job.
Alikuwa ashapiga simu, hata tukitoka ushago ameniambia we ujue unatoka hapo unaingia kazi. Nikamwambia mi sina certificate, results zangu zilikuwa nullified. Wakaniuliza ID, nilikuwa na hii ID ya shule. Nikasema
Ukoona hiyo idea si mbaya.
juu kama yeye anajikalisha, amekujia watoto wake, ni mtu mwenye at least tunaona ako sawa. Nikasema wacha niende nijaribu hii kazi.
Saizi uko na miaka kama ngapi?
Saa hiyo hata siwezi sema nilikuwa na miaka ngapi. Kulikuwa na msichana mwingine best yangu kabisa, akaniambia instead of kurudi shule uende uharibu pesa yako huko, hii pesa inaweza tutosha tuende Nairobi tutafute kazi ya nyumba. Tutafute nini? Kazi ya nyumba.
Ah, hiyo idea ilikuwa ngori sana.
Hiyo nakwambia,
Wewe huyo best yako alikuwa anaitwa nani?
alikuwa anaitwa Aluoch, though amekufa, alikufa.
Oh, apumzike kwa amani.
Amen.
Na mli-implement your idea.
Yeye alishakuja Nairobi akafanya kazi ya nyumba, so alirudi nyumbani kuchukua watoto wake juu alifanya kazi ya nyumba akapata pesa yake akaweka nyumba yake na akaweka biashara. So akaniambia hii pesa sasa ukirudi shule hata hii pesa haitakutosha mpaka umalize form 4, bado utaendea watu maji. Hakuna haja uteseke hapa. Wacha turudi na wewe Nairobi, hii pesa tutumie kama fare juu hata yeye mwenyewe hakuwa na transport. So venye nikasema
Ukoona hiyo idea si mbaya.
juu kama yeye anajikalisha, amekujia watoto wake, ni mtu mwenye at least tunaona ako sawa. Nikasema wacha niende nijaribu hii kazi.
Saizi uko na miaka kama ngapi?
Saa hiyo hata siwezi sema nilikuwa na miaka ngapi. Hiyo imepita, guy.
Ulikuwa mdogo?
Nilikuwa mdogo bado juu siku ID hata nimeshika nikiwa huku Nairobi.
Ulikuwa umeshika ID? Oh.
Sasa tumekuja, hiyo ni kama 2013.
Hiyo ni kama mwaka gani hivi?
2013. And 2013. So tukakuja na yeye
Imani ya Akoth.
ya Aluoch.
Wewe na imani ya Aluoch mkachukua Msamaria.
Ndio hiyo. Tukapanda gari.
Msamaria.
Tukapanda gari. Wacha tukuje Nairobi.
Sasa hizo bro najua umekuja Nairobi.
Ajui. Nakuja tu juu hata sijampigia. Hata siku anakuja kukaa kwake. So nikasema tukafika bus station
Hapa Nairobi sasa.
hapa Nairobi. Unajua sasa watu wanashuka vitu zangu pale nilikuwa nimeziacha. Unajua watu wanawekewa mzigo hapo juu. Ukishuka umeshuka. Sasa mimi nikashuka nikasahau. Unajua bado nafikiria niko ushago. Sema manguo kuenda. Saa hiyo viatu yenye ilikuwa kwa bag ndio kiatu yenye naweza sema ilikuwa sawa. Yenye nilikuwa nimevaa naona imekatika. So nikakumbuka nimeacha bag nyuma. Kurudi gari hakuna. Imeenda na vitu zangu hivyo. Sasa huyu msichana akaniambia, mimi na siwezi enda na wewe kwangu. Kuna pahali nataka nikupeleke uende ufanye kazi. Huyo mama ako hapa.
Alikuwa ashakutafutia job.
Alikuwa ashapiga simu, hata tukitoka ushago ameniambia we ujue unatoka hapa unaingia kazi. Sasa mimi nikaingia kazi. Unajua tu unaingia kazi, haujaifanya hii kazi, alafu kule sijaipata mtu mwenye ananiambia unafanya hii vibaya, hii unaenda hapa vibaya. Sasa unajua mtu akikwambia kitu yenye hujaizoea, mtu anakukelelesha. Unasikia sasa ni kama ame hurt ego yako.
Alafu anaona ni kama uko na kiburi sana.
Si ndio? Hata huko nilitoka na matusi mingi. Sasa hapo vibaya sana.
Alikutukana?
Sijui kufanya kazi mara nini. Unajua huko nimezoea kuchapa lezi. Nakuja naendea watu maji nikirudi nakaa.
Sasa huku nayo lazima upanguze nyumba, watoto ndio hao wanataka upeleke shule, sijui nini nini, mambo ni mengi. Alafu sasa kutumia gas, nimetoka ushago mimi sijui nini, we maisha.
Umezoea kupikia masagari. Unajua masagari?
Kuni sisi tunaita mm.
Unajua masagari? Masagari ni ile vitu ya mahindi ile yenye umevuna mahindi sasa imekauka. Nyinyi mnaita aje?
Oh, sisi tunaita aje? Ogulu, ogusu.
Ogusu.
Eh,
Sasa hiyo ogusu. Ulikuwa mnapikia ogusu.
ndio hiyo.
Yenye inawaka speed speed na inaisha.
Sasa hiyo inawaka inapika haraka sana. Sasa unajua huku maisha sasa ni tofauti. Huyu mama angewacha ati ni adapt to kwa hiyo nini. Ah ah.
Pole pole alikuwa anakupeleka speed.
Mm-mm. Sasa nikaona hapa maisha ni ngumu. Nikaanza kutafuta namba ya brother yangu nimpigie. Yeye pia alipoteza simu, hiyo simu ameuza alipe nayo nyumba, hakuna venye tunaweza patana. Nikasema wacha nivumilie.
Na hujui ako Nairobi wapi.
Hata sijui ako Nairobi wapi na hata sijai mwambia nakuja Nairobi. Hapo ndio shida ilikuwa.
Hata ukimwambia uko Nairobi atashangaa.
Atashangaa. Sasa Mungu naye ni nani? Huyu mama alikuwa anafanya kwa supermarket ingine kadogo. Hapo pale nilienda ilikuwa inaitwa Banana.
Mdosi wako
Ilikuwa inaitwa Banana Estate.
Kiambu.
Huko Kiambu. So nikasikia akipiga simu akisema, msichana anatakikana kwa supermarket na wenye wanafanyia interview as in hawajui kizungu, na huko unajua Banana imejaa na watu wenye wengi wao wanaongea kizungu. Sasa nikasikia akisema kazi ya supermarket wanataka mtu. So nikasema mimi na hii kizungu yangu kadogo naweza toka hapa niende nifanye hiyo interview kama ajui nirudi.
Ulisikia jina ya supermarket?
Nilisikia jina ya supermarket na nikasikia venye anasema vizuri, huyu msichana anatakikana by saa 8. Na nikapiga tu hesabu hii saa 8 inapata kama nimemaliza kazi kwake. Na hata hakuwa anaongelelea certificate. Mi nikaondoka hiyo saa 8 nikatoka. Nikajua tu hii saa 8 haimpatangi kazi. Hasa nikaingia huko nikapewa interview. Interview hata ilikuwa kuhusu vitu zingine tudogo tudogo.
Na saa hizo una ID.
Saa hiyo sijapata ID, hata wakuuliza ID, hawakuuliza anything. Ilikuwa tu pale unaulizwa kama nimekupea thao na nataka vitu kama hii kama hii kama hii, enda pale uangalie bei na uniambie change yangu ni pesa ngapi. Hizo tu. Kama unaweza panga vitu kama hizi, sasa unajua hiyo ni kitu yenye unatumia ubongo. Sasa nikajibu kila swali. Wakaniambia wewe umepata kazi lakini haufanyi kazi hapa, unapelekwa kwa branch ingine. Sasa nikachukua huyo manager mwenye alikuwa hapo, alikuwa mwanamke. Nikamchukua nikamwambia, mimi ujue mimi leo ndio siku yangu ya kwanza kukuja Nairobi. Sina place ya kulala, mzigo yangu imeibiwa, sina hata manguo. Akaniambia utaishi kwangu.
Akakuhost.
Akanihost.
To big up hiyo mtu anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Esther.
Esther.
Esther Muturi.
Esther Muturi.
Ah,
Kunajua hii Nairobi kupata mtu anakuhost si mchezo.
ni ngumu sana.
Hii Nairobi hata ndugu yako atoka nitoke anakutoroka.
Si ndio?
So kupata mtu anakuhost hii ngumu.
Ni ngumu sana.
So akakuhost ukapata job.
Akanihost nikapata job. Job tulikuwa tunalipwa 21,000.
Ala
Lakini saa hiyo sijui kuhandle pesa. Mi najua kuhandle 30 bob mbao ya maji, zile mbao zangu za pale.
80 bob ya trip.
Ya trip ya maji. Sasa hii nimeandikwa naambiwa nalipwa 21,000.
Hauamini. Na hii ni 2013.
Na hii ni tuko 2013
Gharama ya maisha bado haijashoot sana.
bado. Na kazi yangu unajua ilikuwa mingi, ndio maana hiyo pesa. Juu uamke asubuhi, uamke 4, kuja upange supermarket zile vitu zenye ziko wanaleta wanazimwaga hapo, wewe upange upanguze kila kitu. Sasa ile supermarket itakuwa imefunguliwa, kila kitu iko in order.
Kila kitu iko in order.
Unaenda pale kwa nini, kwa kompyuta. Sasa wewe watu wakuje wanunue, wewe uandike.
Ulikuwa kashia pia?
Nilikuwa cashier pia. Nilikuwa nafanya double shift. We, ndio maana hiyo pesa ilikuwa inakuja hivyo. Sasa maneno imekuja hapa kwa salary.
Oh.
Salary yangu ya kwanza, huyu mama akaniambia hauna manguo, umekuwa ukitumia zangu. Twende nikununulie manguo. Yeye ndo amechukua salary yangu.
Yote.
Yote. Sasa tukaenda tukanunua manguo.
Allah.
Nikamwambia balance yenye imebaki nataka unisaidie nayo nione venye naweza tafuta brother yangu juu najua anateseka hapa mahali. Do you know kwa hiyo pesa yote nilipewa elfu ngapi?
Mbili.
Si nimekuwa nikikula kwake, nimekuwa nikilala kwake, kila hata nguo zake ndio nilikuwa navaa. Sasa kwa hiyo 21,000 nilipewa 2,000. Nikasema hii bado siguzi. Sasa nikiwa kwa hii supermarket, mama mwingine mzungu alikuja Akaniambia, alikuwa anaongea Kizungu. Yeye pia anataka mtu mwenye anamfanyia kwa supermarket. Juu amekuwa akiniangalia, amekuwa akiniangalia, ameona I'm so hardworking. So nikamwambia, niko available. Na nikamuuliza, kwani unafanya side gani? Akaniambia yeye anaishi Kitengela. Saa hiyo unajua umeingia Nairobi hujui hata mahali.
Hujui hata Kitengela kama ni Kajiado ama ni Nairobi.
Alafu hao wazungu si watu wa kutrust most of the times. Juu walikuwa huko kwetu wakijenga barabara, ilikuwa blunder. So nikasema, huyu mtu naweza toka na yeye hapa niende na yeye kweli? Maybe hata anaweza enda kuniuza. Unajua stories zenye tulikuwa tunasikia kwetu ni ile wazungu ndio wanakata parts za watu waende wauze.
Human trafficking.
Ndio hiyo. Wazungu ndio wanafanya hiyo kazi. So mi nikasema, kama ni kukufa wacha nikufe.
Kufa mara moja. Kama ni kufa, wacha nikufe. Si after all nimeteseka.
Hakuna kitu yenye nita regret, si ndio?
Si nikufe tu.
Wacha nikufe. Sasa hiyo siku nikangojea tu kama hao washaenda. Nikachukua nguo zangu, akanipigia, nikampata stage, tukaenda Kitengela sasa.
Umeacha job.
Nimeacha job.
Na hiyo ni katikati ya mwezi ama mwezi imeisha umelipwa?
Mwezi imeisha, niko na pesa yangu. Sasa niliambia wale, nilikamata simu, kaka bambe tu kadogo ilikuwa inaitwa Kud. That was my first phone. Sasa nikaambia hawa, nataka mnitumie salary kwa namba yangu, msitumie madhe. Nilikuwa namuita madhe. Sasa venye walinitumia pesa kitu kaa saa 11. 6 nikapigia huyo mzungu nikamwambia basi tukutane kwa stage. Si mimi nikishafika huko ndio nikapigia huyu nikamwambia mimi sirudi, kuna pali nimekimbilia nimeenda kuona bradhangu.
6 jioni.
Sasa kufika huko, huyu mama akaniambia nilale kwake ndio kesho anipeleke kazi.
Huyo mzungu.
Lakini kwake ni mansion. Umeiona mansion? We! Alafu unapelekwa ati hii ndio room yako. Unajiuliza, hii ni room tu na inatoshana na pali penye nilikuwa naishi. Na hiyo ni room.
Nyumba yote.
Hiyo ni room yako. We! Sema kukua comfortable, saa 11 nikaamshwa, we. Amka tunaenda kazi. Kuenda kazi nikapelekwa Naivas. Kuna supermarket hapo inaitwa Naivas ya Kitengela. Sasa hapo ndio nilipata kazi, tukasikizana, though salary haikukuwa kama ya huku. Hata hivyo alinidanganya ati salary ya huko ni mingi. But kufika huko tulikuwa tunalipwa 17,000. Sasa 17,000 huyo akani host. After nimepata salary, sikuwa nimemwambia nilikuwa na salary kwa simu. After nimepata ndio akaniambia kuna manyumba zingine huku nyuma ndogo ndogo unaweza anza kuishi.
Huyo mzungu.
Sasa akaenda akaongea na hao, nikalipa rent, nikaanza kukaa hapo. Alikuwa anakuja tu kuniona. So alikuwa sasa ni beshte.
Alikuwa ni beshte sasa. Alikuwa ni mtu mtrue.
Kabisa, hadi ni kama sijapika alikuwa analeta chakula. So ikafika mahali nikazoeana.
Na mbona usingekaa tu kwa ile room?
Aliniambia sasa nimeanza ku earn pesa. Sasa nianze kujua kujikalisha. Juu alikuwa anaona niko na ushamba mingi. Si ile ushamba ya ushago. Alikuwa anaona napata kila kitu bure, nitatumia salary vibaya. Nikiishi peke yangu at least nitajua kuspend pesa. So mimi venye nimezoeana na wasichana hapa Naivas, tukaona ai, instead of wale wasichana kuishi huko, acha tukae kwa hii nyumba tukue tukishare rent. Sasa mimi sijui kumbe hii ni kujiharibia maisha. Hao wasichana wakakuja tukaishi, tulikuwa tunaishi wasichana wangapi?
Watano.
Na nyumba ilikuwa 3,000.
Si mlikuwa mnalipa 600, 600.
Tulikuwa tuna share rent.
600 each.
Kumbe hao wasichana ni kama wametumwa wa spy. Sasa wacha waanze story ikaanza kutoka. Unajua mimi nilikuwa napenda kunyamaza. Wakipiga story nilikuwa nafanya vitu zangu na kuja nalala na waacha wakipiga story. Sasa kuna siku wakaniuliza ma certificates zangu nini nini. Mimi alafu unajua bado nilikuwa na hiyo ushamba nasoma tu watu. Nikawaambia, mimi sina certificate, results zangu zilikuwa nullified. Wakaniuliza ID, nilikuwa na hii ID ya shule, hii ya kumaliza nayo form 4. Nikawaambia saa hii bado natumia hii. Wakaenda wakaniseti kwa manager, hivyo ndivyo nililose kazi yangu.
Na kwani mwenye alikutoa huko hakujua hauna?
Yeye hakuniuliza anything. Yeye amekuwa akikuja kwa hiyo supermarket anaangalia mwenye ni kama anasaidia watu. Anaangalia yule mtu mwenye anafanya kazi vizuri, anakupea chance.
Okay.
Sasa yeye kazi yake ilikuwa tu anaangalia nini nini venye kunaenda. Alikuwa anaona ni kama nafanya kazi mingi lakini sipewi pesa mzuri. Huko Naivas hata kazi ilikuwa tu we kuja panguza tu vitu, panguza panguza, simama hapo.
Oh. Oh, kazi haikuwa mzito.
Ah ah.
Unapanguza alafu unasimama hapo. Sasa unaangalia mwenye anaiba kitu, hiyo ndio kazi yako.
Oh, ile miaka hata CCTV bado hazijakuwa.
Bado hata sikuwa naziona bado. Bado hazikuwa.
Let's take a commercial break kidogo alafu we'll get back. Tujue baada ya wewe kupoteza kazi ilikuwaje. Guys, keep following, keep following. Tunakuletea mambo mazuri. If you have not subscribed to this channel, subscribe at The Alfajiri Podcast Kenya.